Sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoambiwa yeye ni kiigo chema, basi kiigo chema hicho kikapambwa na tabia nzuri na maadili mema. Mwenyezi Mungu akatuthibitishia na kutuambia katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, katika surati Nun aya ya 4, kuonesha kwamba Uislamu ni maadili. Na leo kumetokea matatizo ya mmomonyoko wa maadili, na ikawa wanaolengwa zaidi kuharibiwa ni wakina mama na vijana. Kuna maharibiko makubwa sana ya kuondosha maadili yanayowafanya wakina dada na vijana na hata watu wengine wa kawaida kuweza kuwaondosha katika nafasi zao ambazo za kuchunga maadili yasimomonyoke. Sasa hivi anaweza kafikia mtu kuweza kumjibu mtu mzima vibaya, haoni tabu mtu kumsema babake vibaya, haoni tabu kumsema mamake vibaya, haoni tabu kusema hata jambo lenye kigegezi kulitamka, yeye akalitamka tu. Huku kote ni katika kukosa maadili. Mheshimiwa Rais, nimejaribu kuthubutu mimi kuandika kitabu nikakipa title au anwani inayosema mmomonyoko wa maadili, nani aulizwe? Yaani ule mmomonyoko wa maadili ni nani ambaye anahusika hasa? Kwa sababu maadili yameharibika, watu hawaheshimiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, yani nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kutimiza tabia njema. Katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, na mwenyewe Mtume akasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yani Mwenyezi Mungu amenifundisha maadili na hayo mafunzo yameyafanya kuwa mema, mafunzo mazuri. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud nyingine akasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa kama mwalimu. Mtume amekuja kama mwalimu kufundisha maadili mema, kufundisha mambo mema, kuamrisha mema, kukataza maovu. Sasa Qur'ani ambayo wakina dada leo hapa kutoka nchi 11 wameshindana, ndio hii Qur'ani inayotufundisha maadili mema. Tunataraji tukitoka hapa itakuwa tumejifunza maadili mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmad Shauqi alikuwa anazungumzia maadili, anasema innamal umamul akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim idha usiba an-nasu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'tama wa awila. Tafsiri ya ujumla anazungumzia kuhusiana na maadili kwamba taifa ni lile taifa linaloonekana lina maadili, likiwa halina maadili hilo taifa limeangamia. Na anasema huku mwisho, watu watakapokuwa wamepatwa wakaharibiwa katika tabia zao na wakakubali kuharibika, hao watu wasimamishie matanga na kilio, wamekufa hao. Watu wasiokuwa na maadili, taifa lisilokuwa na maadili, hilo ni taifa limekufa. Faaqim alaihim ma'taman wa awila. Mheshimiwa Rais, katika jumla vibwagizo vya mashindano haya ni kama ulivyosikia kwamba yamehudhuriwa na watoto wa wasomaji Qur'ani wakubwa ambao tumewaalika na wamekuja, na mmoja umemwona akisoma pale, Tariq Abdul Basit Abdul Samad, na kuna mtoto wa Sadiq Minshawi, msomaji mkubwa yupo hapa. Kuna mtoto wa Mahmud Al-Husri kutoka Masri, wote hao amekuja. Na kuna mtoto wa msomaji mkubwa walioonyesha maajabu katika ulimwengu, Muhammad Ayub kutoka Saudi Arabia. Kuna mtoto wa Ali Jabir kutoka Saudi Arabia. Kuna mtoto wa Sheikh Khayyat kutoka Saudi Arabia. Hawa ni wasomaji wakubwa kabisa, watoto zao tumewaita kwa sababu wanatuzo watapewa hapa kama kuthamini kazi iliyofanywa na wazee wao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni washukuru wote waliofanikisha jambo hili kwa namna moja au nyingine, na hasa ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilipomwambia alisimama barabara yeye na madisi wake wote wa wilaya zote tano kuhakikisha kwamba jambo hili halianguki. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awatengenezee mambo yao. Lakini niwashukuru viongozi wa BAKWATA makao makuu ambao wamefanya kazi hii kwa nguvu zote, lakini vile vile BAKWATA mikoa yote na wilaya zote ambao wote Mheshimiwa Rais wako hapa, wamekuja kwa ajili ya mashindano haya na kukusikiliza, na viongozi wa kata zote vile vile wamehudhuria, lakini viongozi wa Jufukiba, Juwakita kutoka mikoa mbalimbali, sikwambii mkoa wa Dar es Salaam na taifa, chini ya Mama Shamim Khan na mtoto wetu Mariam Mtambo. Pia niwashukuru Waislamu wote na Watanzania wote ambao wamenyoosha mkono kuhakikisha jambo hili linakamilika. Kama ulivyowaona Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari, lakini mashekhe wamejitolea kuhamasisha. Sheikh Kishki kasema, mashekhe mbalimbali wamesema, kina Sheikh Pozeo na genge lao chini ya Sheikh Alhadi Musa Salum, na wote waliosimama na kuandaa na kualika chini ya Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa ni hamasa kubwa, lakini la ajabu baraka iliyopatikana safari hii, hata wana michezo wamelikumbusha ndugu zangu hapa niwataje, hata wana michezo pia wameingia kati katika kuhamasisha jambo hili la dini. Wa ala rasihim Young Africa, Simba Sports Club, Azam Sports, kwa niaba ya vilabu vyote Tanzania na wasanii mbalimbali wenyewe, hata wengine hawakuniaga wala hawakuniomba, wameingia kazini kwa ajili ya kuhamasisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na awaongoze na awalipe kheri ya dunia na akhera. Sasa Mheshimiwa, nichukue fursa hii kukuomba uje uzungumze na hadhira hii.